Naam, kwa umbali zaidi ungeweza kudhani kuwa ni blanketi zimepangwa zinachomeka, lakini jinsi utaweza kukaribia karibu, basi utashuhudia ni mali inayofika shilingi milioni 3 ndiyo inateketea, kwani leo hii waandamanaji walihakikisha kuwa hawataacha sare zozote nyuma. Haya magari yalikuwa yameegeshwa tu kando ya barabara ambapo palikuwa panapita waandamanaji, na kwa upande wao, kama ilivyo desturi yao, hawawezi kuacha chochote ambacho kinadhulumu mazingira yao. Yaani kwa kisambamba kabisa tunasema kuwa kilicho mbele na kinakudhuru basi ni vyema ukakiondoe, kwani wale watu walikuwa wamepark magari huenda walikuwa wameenda kujivinjari pale mahotelini wakati waandamanaji wanaendeleza maandamano au kupigania haki za raia wengine. Naam, kwa upande wangu labda nasema tu ni jambo ambalo liko sahihi kwa sababu walitekeleza haki yao. Naam, niseme nini? Hayo ni maoni yangu tu, lakini kwa upande mwingine mi husema kuwa kabla sijakuonyesha kionjo au sijakuonyesha yale mambo yanajiri, itakuwa nimekukosea sana. Mie mwenzako ni Jamuel Bajua, the king of Gen Z, jinsi wengine mnasema. Si Mungu awabariki as you continue watching this video.